Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kwanza kuona umuhimu wa kuja kuonana na mimi ili kunipa pongezi. Kwa hiyo nishukuru kwa utayari wenu wa kufanya kazi na sisi katika kusaidia jamii katika maeneo haya mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nikushukuru kwamba mko tayari kutusaidia na tayari maeneo mengine mmeshatusaidia.
Nipo hapa kuwakilisha mchango wa mwanzilishi mkuu wa makanisa ya Efatha. Amenituma kuwakilisha ahadi yake ambayo mwaka jana Disemba walikutana na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na akaweza kumwahidi kwamba atasapoti Wizara ya Afya hasa katika eneo la madawa. Kwa hiyo tuko hapa kukabidhi mchango wake. Nimewakilisha mzigo wa madawa ya zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya Wizara ya Afya. Aliguswa kwa moyo wake kusaidia wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutukaribisha na naomba kuwakilisha.
Nimefurahi sana hii leo kupata ujumbe huu uliokuja na baraka nyingi, ambao kwamba mchungaji wetu Josephat Mwingira mwaka jana mwezi wa Disemba alikutana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ikulu, na katika jumla ya mazungumzo yao mchungaji Josephat aliahidi kutoa msaada, na hii leo tuna msaada wa madawa kwa ajili ya hospitali yetu na vituo vyetu vya afya. Dawa hizi zimekuja wakati mwafaka kabisa, ambapo sisi serikali tunafanya jitihada za makusudi za kutanua shughuli za afya. Kwa hivyo, na dawa ni moja katika changamoto kubwa tunayokabiliana nayo. Kwa hivyo, akufaye kwa dhiki ndiye rafiki. Mmekuja wakati mwafaka kabisa, tuna shida ya dawa na mmetuleta dawa. Ni imani yetu kwamba dawa hizi zitasaidia sana wananchi wetu. Nalo ahidi kwamba mzigo huu wa dawa tutapokea mikono miwili na tutahakikisha kwamba mzigo huu madhumuni yake uende ukatoe faida kwa wananchi, na hilo ndio kazi yetu ya kusimamia. Tutasimamia kuona kwamba dawa hizi zinafikia lengwa bila upotevu wote, na hiyo ni ahadi yetu kwako. Tunaomba kwa heshima zote utupeleke salamu zetu dhati kwa mchungaji Josephat Mwingira. Mwambie kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunamshukuru sana, pamoja na uongozi mzima wa kanisa Efatha kutokana na moyo wenu huu mliotuonesha. Ni matumaini yetu kwamba moyo huu utaendelea kwetu.